Naitwa Obedi Miguay Laizer. Jana ilitokea saa 11 hivi, nilikuwa na mafundi kwenye jengo la kanisa, ilikuwa na paua. Sasa nilivyofika pale, mke wangu akawa amekuja kunitembelea kuangalia ni jinsi gani kazi inaendelea. Tumekaa pale, baadaye akaona vimboga mboga vimeota pembeni ya hilo jengo, akaanza kuzichuma zile mboga, kazichuma chuma zile mboga, lakini baadaye akamaliza kuchuma, akaniambia ngoja nikawasalimia wa majirani zangu. Nikamwambia unaenda kusalimia majirani au labda una neno lako labda? Akaniambia hapana, ngoja nikawasalimia kwa sababu hawa watu wote ni watu wangu. Mimi ndivyo navyosemaga kwamba hawa watu wote ni wa kwangu. Nikamwambia haya. Kaenda kwa jirani mmoja anaitwa Mama Rachel ambaye yuko pale jirani na kanisa. Akawakuta wamama wamekaa pale nje, akawasalimia, wakaongea. Nikaona tu wakaagana kwa furaha, akarudi. Kaniaga, akaniambia ngoja mimi niende nyumbani. Nikamwambia haya. Kaja nyumbani, hajaniambia amegongwa na nyoka. Kumbe wakati anachuma zile mboga ndio akakamata na nyoka wakati anachuma mboga. Akaona tu nyoka ameruka kwenye mkono wake, lakini akawa anahisi kwamba yamkini labda hajanigonga nini, maana anasema ni kanyoka kadogo mweusi. Kwa hiyo akaja nyumbani, hajanipa taarifa yoyote wala hajampa mtu yoyote pale kwamba amegongwa na nyoka. Akaja akakaa, ameniacha kule niko na mafundi. Baadaye muda kidogo akamtuma kijana wangu kubwa ambaye ni Abednego ambaye ndio huyu. Akaja, nikamwona tu amekimbia, akaniambia mama anakuita. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia
Pole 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 pole, jikaze, pole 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 pole, jikaze, kazi inaendelea, pole.
kwamba mama anasema amegongwa na nyoka. Nikatoka sijawaga hata wale mafundi, nikakimbia nikakutana naye pale anakuja kule. Nikamwambia vipi? Akaniambia nimegongwa na nyoka. Wapi? Akaniambia kwenye mkono huu, mkono huu unaona umevimba. Nikamrudisha, tukaja mpaka nyumbani, nikaangalia pikipiki ilikuwa pale nje. Nikamwambia panda pikipiki twende hospitalini. Akaniuliza hii nguo sio chafu? Nikamwambia wewe twende na hiyo yongo haina shida. Akapanda pikipiki, amechukua bima yake, nikampeleka pale. Tukafika, tukaingia mapokezini, wakampokea, lakini ilikuwa ni slow sana. Mpaka mama akaniambia hivi, kwani mtu aliyeumwaga na aliyeng'atwa na nyoka anaingiaga kwenye foleni? Hii ni nini? Nikanyamaza. Wakatoa pale makaratasi, tukaingia kwa daktari. Daktari hayupo. Tukarudi tukamuuliza daktari hayupo? Akaniambia yupo, lakini ameenda leba kwa dharura. Nikamwambia sasa hamwezi kumpigia simu? Akasema ngoja tunampigia. Wakapiga mara ya kwanza akasema hapokei. Tukamrudia tena, akapiga akasema amepokea, anakuja. Muda si mrefu daktari akaja. Tukaingia kwa daktari, akamhoji, akamuelezea, akamwandikia dawa. Akaniambia nenda kachukue dawa pale kwenye duka la nje pale. Nikafika pale na ile makaratasi, nikamkuta nesi mhusika, nikampa yale makaratasi. Akapokea, akaendelea kuwahudumia watu wengine. Mpaka baadaye ikafika mahali akasema, jamani, naomba nisimamishe maana kuna dharura, nimpe huyu baba dawa. Akanyanyuka akaniambia naomba nifungue kwenye friji hapo nikupe dawa. Alivyonyanyuka nikasogea kidogo, alivyotaka kufungua friji akarudi kukaa. Akaniambia dawa hamna, labda tumpigie mtu ambaye anahusika na dawa kama atakuwa na hizo dawa. Akamwambia sawa. Akapiga simu, akaambiwa dawa ipo lakini ni 150,000. Akamwambia sawa, 150,000 ndio. Inakuaga hivyo kila mahali? Akasema ndio. Akasema sawa. Akamwambia ngoja nije. Nikarudi huko, nikaenda nikamweleza daktari, akaniambia ndivyo ilivyo. Akamwambia basi muhudumieni basi.
Sasa saa hiyo sasa amekuja na huyu ambaye alikuwa hapo hapo kwenye dirisha la dawa. Wakasema kwamba hatuwezi kumhudumia bila hela. Nikamwambia mhudumieni, maana hela zipo, na kama hamuamini kwamba nitazileta hizo fedha, pikipiki yangu hii hapa, hii pikipiki si thamana kubwa? Akasema hatuwezi, maana tumechoka kulipa loose kama hizi. Unamhudumia mtu baadaye anakimbia, hakudhamini tena wala hajui tena kwamba umemhudumia alipe zile hela. Nikamwambia jamani, mimi siwezi kukimbia, pikipiki yangu hii hapa, chukueni na funguo. Wakakataa ufunguo. Walivyokataa ufunguo, basi wakachukua dawa za 6,000 za kushusha sumu, wakaniambia lipa hela. Nikawapa hela, hawajanipa risiti. Wakamdunga zile, nikatafuta namba za mganga mkuu mfawidhi, nikampigia, nikamwambia mimi ni fulani, nimekuja hapa, nimemleta mtu aliyeng'atwa na nyoka, lakini naambiwa kwamba laki na sindano moja ni 150,000. Je, wewe utanisaidiaje dokta? Akaniambia ni ndivyo kama ambavyo umeambiwa, ni kweli ni 150,000. Nikamwambia sasa inakuaga hivyo kila mahali? Akaniambia ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wewe toa hela ahudumiwe mgonjwa wako. Nikamwambia sasa si ahudumiwe, nitaleta hela? Akaniambia hapana, hapana. Nikamwambia ina maana kwamba huwezi kunisaidia? Akasema wewe lipa hela, maana ni kama vile ambavyo imeambiwa pale. Nikamwambia sasa mwambie basi hata angalau ampe huduma ya kwanza, ili kama itawezekana basi nimpeleke Snake Park, maana pale atahudumiwa bure. Akaniambia kwamba daktari uko naye hapo, mwambie ampe huduma ya kwanza, alafu baada ya hapo akupe rufaa umpeleke. Maana kama ungekuwa unasema utakuja kulipa sawa, au unataka kulipa au unakuja kulipa. Nikamwambia ahudumiwe. Akaniambia ongea na daktari hapa, akakata simu. Alivyokata simu nikamrudia yule daktari, nikaongea naye, wakakataa katu katu. Saa hiyo sasa wameshakuwa watatu, daktari yuko na manesi wakakataa katu katu, wakasema hatuwezi, hatuwezi, maana ina maana kwamba ukija kukimbia mimi nitaajibika kulipa hiyo hela. Nikamwambia haya, ngoja nikatafute hela. Nikatoka sijaenda mbali, nikachukua hela 130,000 nikawapelekea, nikamwambia hela hizi hapa, mhudumieni. Wakapokea hela, wakaanza kupigiana simu, amekuja na 130,000, vipi? Nikasikia mhudumieni. Yule nesi akaniambia, yule ambaye alikuwa kwenye madawa, njoo baba twende. Tukaenda, tukaingia, akafungua ile store ya madawa, akatoa dawa, akaniambia twende. Tukaondoka, kaanza kukoroga. Saa hiyo mama anakunywa drip, kakoroga, akaniambia wewe nenda. Nikamwambia hapana. Akaniambia ina maana kwamba hutuamini? Nikamwambia sio kana kwamba siwaamini, lakini nyinyi mhudumieni. Wakanijitahidi kunitoa pale, nikakataa. Wakamaliza, wakaingia na sindano wodini, nikaingia nao, wakamdunga. Walivyomdunga wakamwambia unajisikiaje? Akamwambia najisikia vibaya. Akawa anasema sasa, akabadilisha akawa anasema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu usiniache. Ghafla akakata kauli, akaanza kukoroma. Aliweza kukoroma akang'ata ulimi. Nikaendelea kumuombea, akatokea mama mmoja pale wodini, naye akaja, tukawa tunamuombea, tunakemea roho ya mauti. Nikaona hali imekuwa mbaya, nikawauliza ndio mke wangu ameenda kwa namna hiyo? Akaniambia hapana, atapona. Nikasimama pale, wakanifukuza, nikakataa. Wakawafukuza watu wengine kwenye ile wodi, wakatoka nje. Nikakataa kuondoka pale. Ghafla wakaanza kumchua hapa, nikamwambia acheni na mikono, yaani wanakuja
Yaani wanamfanya kwa masaa.
mikono miwili. Niko tu pale nimesimama. Wakamaliza wakashuka kitandani. Nikamwambia sasa hizi vitu ulivyomwekea hiyo oxygen toeni, maana imsaidii tena. Akaniambia sawa. Wakamtoa.
Kwa majina naitwa Abednego Obedi. Mimi ni mtoto wa kwanza wa Obedi Migwani. Mimi hapa na miaka 19. Kwa tunapaua jengo, mama akaja akaniambia mimi nahisi mwili wangu uko vibaya. Akanionyesha vidole vyote, akaniambia hizi vidole vinafanana. Nikamwambia kwa nini unaniuliza? Akaniambia ni kama hii imevimba. Nikasema ni kweli, ni kama hii mkono imevimba. Akaniambia nimeng'atwa na nyoka, lakini sijaona nyoka akining'ata, nimemwona nyoka akipita. Nikamwambia nenda kituo cha afya, ila akaniambia nenda kamuite baba. Nikaenda nikamuita baba. Baba alikuwa anapaua jengo. Alipokuwa anapaua jengo, nikamwambia mama nakuita. Akaniambia nina kazi. Nikamwambia mama amesema ameng'atwa na nyoka. Baba akaja akasimamia hapo jengo la kanisa, lakini jioni ndio nikasikia kwamba mama ameaga dunia.
Naitwa Inoti Filipo Sangale. Baada ya marehemu ni shangazi yangu kabisa, mtoto wa kaka. Alivyotoka kule kugongwa na nyoka, alikuja pale kwetu kutafuta mboga, tukampa mboga akarudi nyumbani. Tulipompa mboga, alivyorudi nyumbani, ghafla nikamuona mume wake anamkimbiza hospitalini. Ndio sasa huyu mtoto wa shangazi yangu akakimbia akaniambia kwamba mama amepelekwa hospitalini. Ndio hivyo tumepokea taarifa.
Mimi kwa majina naitwa Yona Seguran Laiza, ni mkazi wa Arusha mjini, kata ya Engutoto, mtaa wa Block J. Mimi baba mdogo wangu huyu anaishi hapa Magugu, kata ya Magugu. Mimi naweza nikasema sio uzembe tu, ni unyama, kwa sababu siamini ingekuwa ni ndugu yake ameletwa, ingekuwa ni ndugu yake, aidha baba yake, mama yake, mdogo wake, mjomba wake, hasingekuwa na roho ngumu kiasi hicho kushindwa hata kushikilia pikipiki kama dhamana ili atoe dawa laki na nusu kumrescue mgonjwa. Ni unyama ambao kwa kweli haujakaa vizuri. Waziri wa Afya, wasipoangalia hili tutawapoteza Watanzania wengi tu kwa uzembe kama huu, kwa sababu kama una uwezo wa kuzuia maiti asitoke mochwari mpaka zilipwe bili, ili kushinda nini kumhudumia mgonjwa umsaidie asife? Kwa sababu hospitali nyingi unazuiliwa mtu mochwari mpaka ulipe bili, upewe maiti mpaka ulipe bili. Sasa unashindwa nini kumsaidia akiwa hai?
Majina yangu naitwa Loahy Amosi, ndiyo mwenyekiti wa kijiji hiki cha Magugu. Asubuhi nilipokea taarifa asubuhi ya leo ambayo ni tarehe 16 kwamba kuna mama moja amegongwa na nyoka na amepoteza maisha. Lakini muda huo nilichukua hatua kufika mahali hapa, nilikuta ndugu waombolezaji na majirani. Taarifa uliyoisikia kwamba uzembe ulikuwa madaktari, mimi mwenyewe nakusikia, lakini nimeahidi nitaendelea kufanya uchunguzi. Lakini kabla ya hapo nimeongea na daktari mkuu toka jana, alisema hakuwa kituo cha afya Magugu, na ameniambia atakifika Magugu atanipigia simu. Lakini hatua nyingine niliyochukua, nilishamwagiza afisa mtendaji wangu wa kijiji, ameenda kituo cha afya kwenda kujua je, nini kimetokea, kwa sababu jana mimi na mtendaji na wengine hatukuwa na taarifa yoyote. Kwa hiyo niseme tu kwamba naendelea kulichunguza, lakini nalaani sana tukio hili, nalaani sana kama kweli ndivyo ilivyo, kwa sababu amezungumza mume wa marehemu, amezungumza majirani. Mimi niseme tukio nalilaani sana, na ninachoomba kwa hao wenzetu wa idara zote, kila mtu azingatie viapo vyao.